Mboga, spinach na hata vile sukuma wiki. Sasa tunaweza enda nimpeleke kwa shamba.
Naam, mtazamaji, karibu katika Boresha Ukulima. Kama vile nilikuwa nimekuambia, Bwana Ntombura ametupeleka kwenye shamba lake tuone yale mambo yanaendelea pale. Bwana Ntombura, naam, naomba utueleze ukulima unaoendelea kwenye shamba lako, ndio tuweze kuelewa hasa umepanda nini na nini.
Yes. Mimi majina yangu ni James Ntombura, area Meru, Kianjai. Sana sana naendelea na hii ukulima wa nyanya na butternut, pia watermelon na pia mahindi. Kwa hii shamba yangu iko ninapandanga nyanya aina tofauti tofauti. Kuna nyanya hii ya hybrid na hii ingine local. Sana sana tunapendanga hii nyanya ya hybrid maana ndio inatoa ile mazao mingi kupita ile local breed. Alafu nayo tukienda upande wa butternut pia tunapandanga hii ya hybrid maana iko na mazao ile iko na uzito mkubwa kuanzia kilo 3.5 mpaka kilo 5. Hiyo ni hybrid. Naye local inaingia uzito wa kilo 1.5 mpaka kilo 2. Na pia watermelon tunapandanga, tunazoeanga hii ya hybrid maana ndio ile iko na uzito ile hali ya juu. Tukipanda kama ile hybrid ile hybrid mzuri inaendanga mpaka kilo 12.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kama ni hybrid zinafanya vizuri kuliko local varieties.
Hybrid ndio ile kitu ambayo inatupea mazao mazuri maana ukilinganisha na hybrid na local breed inaweza toa zaidi ya mara tatu tu mara nne ukilinganisha mazao ya local na hybrid. Sasa hiyo ndio tunafurahia maana ndio inatupea mazao mazuri hybrid.
Na tena wakati wa kupiga dawa, kucontrol pest na magonjwa zingine kama hayo, total production inakuwa, hiyo production yake, production cost inakuwa chini ukilinganisha na hizi zingine za local.
Kitu hii ya hybrid ndio inatumia mandawa kidogo ukilinganisha na hii ya local breed. Local breed inatumia ndawa mingi sana.
Kwa hivyo ungemwambia mkulima wakati ambapo anaenda kununua aangalie zile mbegu za aina gani?
Achague mbegu ya aina ya hybrid ndio inatoa production mzuri na hata kutumia ndawa ndio iko na cost kidogo ukilinganisha na local.
Naam, bila basi kupoteza wakati pia ndio tuweze kuelewa vizuri jinsi ya kukuza mimea kama hii yako, utatueleza vile unafanya kama ni tuanze kwa mfano kwa nyanya, alafu kisha tuingie upande wa butternut na watermelon, utueleze vipi mkulima ambaye anakutazama anaweza akafanya ukulima kama huu na nyanya yake ikue kubwa kama hii yako. Maanake hii nyanya inaonekana ngozi yake inapendeza vizuri, ukiangalia saizi yake ni kubwa vizuri. Utuambie unastahili kuweka fertilizer ama ustahili kuweka, maanake naona kinyanya kimebeba vizuri na kimezaa vizuri. Utatueleza all the way kuanzia pale kwa tumepata mbegu, tuseme nimenunua hybrid fulani, kwa mfano nimenunua X ama Y variety, nimekuja nayo, nataka kuiweka kwa nursery, nitaweka namna gani na nitaitransplant baada ya wiki ngapi na nitafanya namna gani? Kwa hivyo utatueleza pamoja na mtazamaji wetu ndio aweze kuelewa jinsi ya kulea nyanya.
Hiyo ni swali mzuri. Tuseme unataka kupanda nyanya.
Unaenda una select kitu kama ile nasema naona ile nimezoea mimi ni hybrid, ninakuanga mzuri. Unaenda unanunua mbegu, alafu unakuya naye unatayarisha seed bed, alafu Nursery bed unatayarisha, unatayarisha mzuri, alafu unaweka spacing ya kutoka inchi, kutoka kwa spacing ya kamtaro ya kuweka mbegu kwa kamtaro mpaka ingine inakuanga inchi 4.
Ile nursery bed.
Alafu unaiweka mzuri na sio mzuri ufinyanishe hizo mbegu, maana ukifinyanisha hiyo mbegu itakuwa na seedling ambayo sio mzuri, itakuwa imefinyana sana, haitakuwa na health poa. Sasa uikuze namna hiyo mpaka wiki ya tatu. Wiki ya tatu ama wiki 4 mwisho kabisa utransplant kwa shamba. Alafu hapo naye unafaa kutayarisha shamba mzuri, uchimbe mitaro kutoka mtaro mpaka mtaro mwingine inafaa kuwa ni 2 feet, 2 feet square kutoka kwa mtaro mpaka mtaro mwingine. Maana hiyo mitaro hata ndio itakusaidia kwa kuwekea maji, kunyunyizia maji ndio itakuwa mzuri. Alafu ukisha transplant hiyo nyanya, unafaa uweke fertilizer wiki ya kwanza. Wakati ukisha transplant wiki ya kwanza, alafu mara ingine unafanya timing ya mpaka wiki ya kwanza mpaka wiki ya tatu, unawekea fertilizer trip ingine. Ukimaliza mpaka wiki, siku ya uliweka ya kwanza ya wiki ya tatu, unahesabu wiki ingine tatu uweke mpaka nyanya ikue, inafaa iwe inawekewa fertilizer mara kama tatu. Na hapo ndio utapata matunda poa kabisa na nyanya itakuwa mzuri. Itakuwa healthy tu kama hii unaona hapa.
Kwa hivyo basi, mtazamaji, umesikia wakati kwa nursery nyanya inakaa wiki kama 3 hivyo, unatumia mbolea pale kwa nursery, na baada ya wiki 3 nyanya yako itakuwa ready ya kufanya transplanting. Na baada ya kufanya transplanting unatumia fertilizer kama vile amesema, ambayo ni iko na a lot of phosphorus ndio isaidie kuenhance root development. Manake wakati hiyo mmea umeitoa pale kwa nursery huwa sio kubwa sana, haiwezi stahimili mahali pale pengine umetransplant ama pale kwa seed bed. Hivyo basi unatumia fertilizer ambayo ita encourage root development, na baada ya root development mmea yako itakuwa imejishikilia vizuri kwa mchanga, alafu unafanya top dressing baada ya wiki 3 kama vile amesema, kutumia fertilizer iko na kama for example kama CAN hivyo, ambayo itasaidia mmea ku establish na pia kumea vegetatively, na pia unaweza kuweka baada ya hayo unaweza kufanya top dressing nyingine ambayo ita encourage pia bado vegetative na pia ile fruit kukua strong. Kwa hivyo unahakikisha kwamba kama ni calcium iko well supplied, phosphorus iko well supplied na pia nitrogen iko well supplied. Na hata hivyo umesikia amesema kwamba nyanya yako itakuwa mzuri kama hii yake. Na hivyo basi utatueleza pia sasa tumefanya transplanting na tukaweka mitaro. Kuna wakulima wengine hawaweki mitaro. Umuhimu haswa wa kuweka mitaro kama hii yako ni gani?
Umuhimu wa kuweka mitaro ni kufanya rotation ya water iwe mzuri, na kila nyanya ikiwa na mitaro mzuri, maji ita float mzuri na nyanya itakuwa mbaya wakati hata maana saa ingine jua inaweza kuwa kali sana. Hiyo mitaro itaweza kuretain maji.
Na pia wakati mwingine niliona mna pump maji na stima. Stima inaweza ikapotea pia.
Ui, sasa nayo hiyo ndio ile shida kubwa. Umuhimu hata mitaro zaidi, kuweka mtaro mzuri itaretain maji kwa muda mrefu, maana sisi kama mimi hii ukulima wangu, maji sources pahali natoa natumia stima. Maji yangu ni ya kisima, sio ya river kama pale wakulima wengine wanabarikiwa kuwa na mto imepitia karibu. Maji yangu ni ya kupiga na hii mashini ya stima. Na saa ingine stima inaweza potea mpaka hata wiki moja ama wiki moja mpaka siku 3 hivyo. Sasa hii mitaro inanisaidia sana, maana inaweka maji kwa muda mrefu.
Na hivyo basi Sisi kama Boresha Team huwa tunatembelea wakulima wetu ndio watupatie ushuhuda wao jinsi ambavyo wanavyofanya ukulima wao, ndio wewe mkulima pia ambaye unayetazama uweze kunufaika, upate mawaidha, ili wakati ambapo utaenda kupanda nyanya zako ama butternut zako ama watermelon zako ama mahindi yako ama chochote kile, ukuwe na maarifa ya kutosha. Na hata hivyo kuna jambo lingine alisema kuhusu spacing ya nyanya pale. Unapata spacing huwa ina depend na ile variety ya nyanya umepanda. Manake kuna nyanya zingine zinahitaji spacing fulani, nyanya zingine spacing fulani. Hivyo basi ile variety ambayo umechagua, spacing itakuwa determined na hiyo variety. Na hata hivyo pia utatueleza kidogo kuhusu magonjwa ingine yale ambayo unayoweza kuona kwa nyanya zako pamoja na wadudu. Kwa mfano nikiangalia nyanya zako, sijaweza kuona, nilikuwa nikifanya scouting kidogo, sijaona mdudu na sijaona magonjwa, lakini hata hivyo unaweza kutueleza yale magonjwa mkulima atakutana nayo wakati ambapo anafanya ukulima wa nyanya.
Aya, hiyo ni mzuri. Sasa kama hii ukulima wa nyanya sana, ile shinda tunapitia sana upande wa magonjwa. Kuna ugonjwa unaitwa gatombo. Gatombo hiyo ni ugonjwa ile mbaya kabisa. Kama hii viazi ya ni sweet potato. Hii viazi hatuzoeangi sana kupanda, maana tuliarifiwa tukipanda hiyo italetea shamba ya nyanya shinda kubwa ile inaitwa gatombo. Maana nyanya ikikaribia kukua ama kuripe, nyanya inaanza kukauka kuanzia chini mpaka juu. Sasa hiyo inakuwa loss kubwa. Shinda ingine tunapatanga pande ya maonjo tu ni kama hii kitu inaitwa Tuta absoluta. Hiyo ni ile kitu ile inakuwa mbaya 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 zaidi ukilinganisha kwa ukulima wa nyanya. Maana mara ya kwanza tulikuwa tuna, wakati ilitokea tulikuwa tuna spray mara kama tatu. Mara kama tatu per season. Na hiyo kitu ilikuwa inaisha, lakini round hii sijui hiyo Tuta absoluta amepata nguvu gani. Tuna spray after every 2 weeks.
Na hivyo basi kumaanisha kwamba sahii bado kuna dawa, kuna hiyo dawa ni effective wakati ambapo mna control hiyo Tuta absoluta.
Dawa ni tunafanya tunangojea mpaka dawa inaisha wakati ambayo imeharibiwa kwa ile kijibandiko yake.
Kwa hivyo ndio maana huwa upandi ni viazi zile zile za kupika mokimo.
Hiyo ndio mbaya kabisa, ndio hatufai kupanda shamba pahali tunapatanga nyanya, maana hiyo inaleta ugonjwa mbaya kabisa.
Na mtazamaji, umesikia, wakati ambapo unafanya ukulima wako ni vizuri kufanya crop rotation na pia kuavoid zile crops za the same family. Kwa mfano nyanya, viazi, pilipili hoho na pia pilipili ile kali na hizo zingine zote zinakuwa kwa familia moja, Solanaceae family. Hivyo basi ukipanda kama umepanda nyanya haustahili kurudisha viazi hapo hapo au pilipili hoho, manake disease zina share, pest zina share kwa sababu ziko familia moja. Ndio maana huwa tunatembelea wakulima wetu, tunawaambia ni vizuri kufanya what we call crop rotation. Ukifanya crop rotation unasaidia, kama kwa mfano kuna hiyo gatombo ambayo inaitwa kwa Kiingereza bacterial wilt ambayo inakaa kwa mchanga na pia kwa plant. Ukipanda nyanya yako pale na ishikwe na gatombo, uone kuna gatombo pale, hiyo season nyingine itabidi ubadilishe ukuje uweke kwa mfano kama utafute familia ingine kama cucurbit family, kwa mfano kama watermelon ama butternut. Ukiipanda pale ile gatombo haiwezi shika butternut, kwa hivyo kumaanisha itakuwa imekosa host. Ndio maana tunaambia wakulima wetu zidi kufanya crop rotation. Kwa mfano utatueleza kidogo kuhusu crop rotation, utuambie hapa ulikuwa umepanda nini huo msimu mwingine kabla uweke nyanya, na hapa kuna butternut ulikuwa umepanda nini, ndio ufanye tuone hii mimea iko hapa.
Hiyo ni swali mzuri. Sasa kama hii sehemu ambayo yote mnaona iko na nyanya, season iliyopita tulikuwa na butternut. Sasa ndio nikafanya rotation hapa, nikapanda hapa kulikuwa na butternut, kulikuwa na hapa kuna nyanya, kulikuwa na butternut. Sasa ndio nikaona wacha nifanye rotation ipande nyanya, naye sehemu nyingine hii iko na butternut, kulikuwa na nyanya. Hapa naye nikapanda hii butternut. Pale unaona sehemu unaona mbele kule, pale kuna watermelon, maana iko ndio iko pale mbele mwisho ukiangalia, ndio kulikuwa na nyanya.
Kulikuwa na nyanya nyingine pale. Sasa hapo nao ndio nikapanda watermelon. Na inaona kulingana venye climate iko imejaribu maana watermelon saa ingine haitakangi sehemu ambayo wakati kuna kijibaridi kingi. Watermelon ni yenye nimeizoea ni kama inatakanga jua pamoja na mai ya kutosha.
Kajua.
Sasa naye muhula huu iko baridi mingi, hata hiyo vyenye iko tu imejaribu sana.
Kwa hivyo crop rotation ni mzuri.
Ni mzuri sana hiyo, inatusaidia sana.
Labda kuna mkulima anatazama pale na angependa umweleze jinsi ya kufanya crop rotation. Utamweleza kidogo na umwambie jinsi anavyoweza kuendelea kufanya crop rotation.
Crop rotation ni kitu ya maana sana. Sio mzuri kuendelea kukuza kitu ya aina moja. Tuseme season hii umepanda nyanya, the next season upande nyanya hiyo, mara ya pili hautapata mazao mazuri kabisa, itaharibika, maana inashikangwa na ugonjwa ingine. Hata ukijaribu kuspray dawa haishiki, inaanza kutoa yellow kuanzia chini ya kukauka hivi, inaanzia chini mpaka juu, na hata ukijaribu dawa gani iwezi kusaidia. Lakini ukijaribu hii rotation, tuseme muhula huu upande maharagwe ama upande butternut, the next season upande kitu kingine, hapo ndio mkulima kabisa atasaidika na utapata mazao mazuri.
Wow, hilo ni wazo mzuri, mkulima umesikia. Kwa hivyo usiwe unasema kwamba nimekuwa nikipanda nyanya hapa miaka nenda miaka rudi, na bado zile changamoto utakuwa unapata bado utazipata, hata ukitumia madawa gani ama utumie fertilizer namna gani ama mbegu gani, bado unaona utakuwa unazidi kupata the same same challenges. Kwa hivyo crop rotation ni njia moja kuu ya kuzuia magonjwa. Hata baada ya kuchagua zile hybrid ambazo zina resist na zina tolerate hizo climate ama yale mambo magumu pale kwa shamba, ni vizuri ujue crop rotation is very important. Naona pia umefunza watoto ukulima vizuri, naona pia mama anafanya ukulima wake vizuri pale na mnashirikiana pamoja. Kama vile tuliona wakati ambapo ulikuwa unatukaribisha, tuliona kweli familia yako imebarikiwa zaidi na mnafanya ukulima wote pamoja. Hata hivyo utatueleza kidogo zile nyanya baada ya kufanya transplanting pale inakaa kwa muda gani? Kama hii yako sasa naona imeanza kuiva, naona hii imefika marketable size. Utatueleza inakaa kwa muda gani ndio ikue tayari ya kupeleka kwa soko, na huwa unachagua namna gani? Je, ile nyanya kubwa sana unaichanganyisha na ile kidogo, ama kuna vile unafanya grading na una sort zile labda zimeafektiwa kidogo unaweka kando, ama unachanganyisha zote? Utatueleza kwa ufupi.
Kama vyenye nimezoea ukulima wa nyanya, nyanya saa ingine pahali tunapeleka masokoni hawatakangi wale wa biashara wanatununulia nyanya, hawataki kununua yote ikiwa namna hiyo vyenye tunatoa kwa shamba. Kwanza tunafanya ile nyanya kubwa kabisa, ile kubwa kabisa, hiyo ndio tunaita grade 1. Hiyo tunaiweka kando. Kuna ingine ile imefuatilia ile, naye ni grade 2, naye tunaweka kando, na hiyo na bei yake ni tofauti. Na ile ingine naye inafuatilia, naye ni grade 3. Sasa wanatunulia ikiwa wananunua na grade, hawataki kununua na nyanya ikiwa yote kwa bei moja. Na ndio hiyo tumezoea, na maana hiyo ndio inatusaidia, maana grade 1 inakuwa na pesa mingi, grade 2 inakuwa still na pesa, grade 3 ina hata hiyo inakuwa na pesa. Lakini ukiuza yote kwa jumla, tuseme ni grade 1 2 3, hiyo wanakununulia na bei ya chini. Sasa tunaona ni vyema tufanye grading. Na naye ikitoa vyenye tunaikuza mbaya itoe grade mzuri, tunajaribu kuwekea fertilizer kama mara tatu. Mara tatu kwa msimu. Tukiwekea mara tatu hiyo inatoa ni grade 1 inakuwa mingi sana. Naye grade 3 inakuwa ni kidogo sana ukilinganisha na ni.
Na nilikuwa nataka pia utueleze hii nyanya yako kwa mfano, kama sasa naona iko tayari, iko na miezi ngapi, ama mkulima anastahili kujua nyanya itakaa kwa shamba lake kwa muda gani? Utueleze hivyo, alafu kisha baadaye labda tuangalie, utupeleke hapa shambani tuangalie, tuone hizi nyanya ziko namna gani.
Sana sana, maana mimi nimelima nyanya miaka mingi iliyopita. Ukulima wa nyanya wakati kuna kuanga na kijibaridi, Ukilinganisha na wakati wa jua ikiwa kali, inakuanga tofauti kidogo. Wakati ukilima nyanya, wakati msimu inakuanga na jua kali, nyanya kutoka siku ya transplanting mpaka ile siku tunaona nyanya imekaribia kuiva, wakati wa jua saa ikiwa kali, inachukua kitu kama 60 to 65 days. Lakini wakati wa msimu wa kibaridi ama mvua mingi, nyanya inachukua miezi 2 na nusu, karibu miezi 3 kabisa.
75 to 85 days hivyo.
75 days To 8, 75 to 8 to 80 days hapo. Lakini wakati mavuno inakuwa inashika kabisa, ni mpaka miezi 3 na nusu hapo ndio utakuwa umeanza kuvuna vizuri.
Si tuende utuangalie hizi nyanya tuone jinsi zinavyoendelea.
Haina shida, tunaweza angalia nyanya iko hapo.
To help stop the spread of the coronavirus, we all need to do the five. 1. Follow these steps to wash your hands frequently with soap and water for at least 40 seconds. 2. Cover your mouth with your bent elbow whenever you cough or sneeze. 3. Avoid touching your face. 4. Avoid crowded places. Keep a safe distance from other people. 5. Stay home if you can, especially if you have any of the symptoms. For more information, visit www.who.int.